وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika mlango wa 44, mlango wa 64 kwenye kitabu Riyadhus Salihin, mlango ambao mada yake kuu unazungumzia babu fadhlul ghani ashakir, fadila za tajiri mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu akautumia utajiri wake katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa, na tajiri huyu, man akhadha almala, ni yule aliyoichukua mali, min wajhihi, katika njia zake zifaazo, wasarrafahu, na akaitumia mali hiyo, fi wujuhi alma'muri biha, katika njia zilizoamrishwa kuitumia mali ile. Huyu ndio tajiri tunayemzungumza hapa katika mlango huu wenye hadithi tatu. Tuliisoma hadithi yake ya mwanzo, na leo inshallah tutaondokea kwenye hadithi ya pili. Hadithi ya pili, وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutokana na Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amuiradhi na baba yake Sayyidina Umar bin Khattab, عن النبي, amepokea Abdullah bin Umar kutoka kwa mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qal, kwa mtume kasema, la hasada, hakuna pahala panapofaa kuhusudu Muislamu husda iliyokuwa ni njema ya kutamani na yeye awe kama alivyo Muislamu mwenzake kwa fadhila alizopewa na Mola wake, ili apate na yeye kuyakabili mambo mazuri anayofanya mtu huyo. La hasada, hakuna husda iliyoruhusiwa katika Uislamu illa fitnataini, isipokuwa katika moja ya mambo mawili. Rajulun, wa kwanza ni mtu ambaye atahu Allahu alqur'ana, aliyempa Mwenyezi Mungu Qur'ani. Nini maana maneno haya atahu Allahu alqur'ana? Yani wafaqahu Allahu, kama kuna mtu amemwafikisha Mwenyezi Mungu lihifdhihi, kuihifadhi Qur'ani kwenye moyo wake, wafahamihi, na akawa anaifahamu maana yake, huyu ni mtu ambaye anaambiwa Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani na akawa anaitumia kwa kuifuata amri zake. La hasada illa fi ithnataini, hakuna husda isipokuwa katika mmoja katika watu wawili. Wa kwanza, rajulun atahu Allahu alqur'ana, kama kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani, amemwafikisha katika Qur'ani, akawa amehifadhi kwenye moyo wake na akawa anaisoma kwa hukumu zake inavyotakiwa Qur'ani kuisoma, Na halafu akawa anaishi kwa mujibu wa Qur'ani ilivyomtandikia mtu barabara ya kupita apite njia hiyo, basi huyu fahuwa yakumu bihi, basi ikawa mtu huyu anaisimamia Qur'ani hiyo, kuisoma yeye na kuisomesha kwa watu wengine, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa ana an-nahari, na katika nyakati za mchana vile vile. Maneno haya yakumu bihi bimaana yaqra'u fi salah, akawa anaisoma Qur'ani hiyo ndani ya swala, au yudawimu ala tilawatihi mutlaqan, au akawa anadumisha kisomo chake Qur'ani siku zote, hakosi juzuu moja kila siku au zaidi ya juzuu moja, na ikawa kila siku kuna wakati maalum ambao anasoma Qur'ani. Ukimkuta mtu na kawaida hiyo, watakiwa umhusudu Muislamu, keshafanikiwa, keshapewa kipato kikubwa cha akhira, ikiwa anayefanya hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya jambo jingine. Walmuradu ala alawqati, na madhumuni ya kutaja hayo ya kusema ya kwamba yudawimu ala tilawatihi, walmuradu ala alawqati, na madhumuni yake ni katika kila alawqati, nyakati zote. Hakuna time ambayo yeye anakuwa mbali na Qur'ani, kila wakati Qur'ani, usiku na mchana Qur'ani. Akitokezewa na shaka katika jambo la dini, basi Qur'ani ndio ufumbuzi wake. Ukitokezea watu wanabishana katika jambo, Qur'ani ndio muamuzi wao. La hasada illa fi ithnataini, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Rajulun, huyu mtu mmoja atakusudiwa huyu, lakini husda yenyewe ni husda nzuri, sio kwamba aondokewe na alilonalo, sio kwamba aharibikiwe na akili, sio kwamba afilie mbali, la, ni husda ya kutamani Muislamu na yeye afike pale alipo yeye, kwa sababu ameshapewa kipawa kikubwa na Mola wake kwa kutunukiwa Qur'an al-Karim. Mmoja huyo, fahuwa yakumu bihi ana al-lail, akawa anaisimamia Qur'ani katika nyakati za usiku, wa ana an-nahari, na nyakati za mchana vile vile. Mmoja ni huyo. Wa pili, wa rajulun, na kuna mtu mwingine naye, atahu Allahu malan, aliyempa mtu huyo Mwenyezi Mungu mali, lakini kwa kupewa mali, mali haikumfanya amdharau Mola wake, mali haikumfanya amkufuru Mola wake, bali ndipo alipomhitajia Mwenyezi Mungu zaidi Mola wake, bali ndipo alipomhitajia Mola wake zaidi kuliko alipomhitajia mwanzo. Ikawa sasa amejaribu au anajitahidi kutunza neema alizonazo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anamhitajia zaidi sasa, kama tulivyoona katika aya za Qur'ani jana ya kwamba innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huwa na jeuri, an raahu staghna, pale anapojiona yeye amejitosheleza kwa neema mbalimbali. Mara nyingi neema humkufurisha mtu kwa Mola wake, humuingiza katika milango ya maasi, na matokeo yake innal maasi tuzilu ni'am, hakika ya maasi yanaondosha neema. Baada ya muda mfupi atajikuta mtu kaharibikiwa. Lakini wenye akili timamu na hikma ndiyo kitu ambacho kibora zaidi kuliko mali. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na aliyepewa hikma ndo aliopewa hikma, aliopewa khairi nyingi zaidi kuliko mwenye mali. Hikma yake ikawa inamfundisha namna ya kuitumia mali. Hapo ndio pahala mtu akawa anamhitajia zaidi Mola wake, kwa sababu anajijua kwamba sasa wajibu wangu umeongezeka, mali hii mimi itabidi kuna wajibu wa watu wangu wa nyumbani niwatizame, na kuna watu kama mayatima, majirani, dini ya Mwenyezi Mungu vile vile. Basi akazidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu mwingine amempa yeye Mwenyezi Mungu mali, basi fahuwa yunfikuhu, basi akawa yeye anaitumia mali ile ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa ana an-nahari, na katika nyakati za mchana.
Alhadithu muttafaqun alayhi. Al-anau, na maana ya neno anau as-saatu, yani katika nyakati za usiku na mchana anaitumia mali katika mambo ya khairati. Hakubali kabisa mali ile imponyoke bila ya kununulia pepo ya Mwenyezi Mungu. Akasema nishapewa cha kununuliwa pepo, basi akawa ananunua mali, anainunua pepo kwa mali yake aliyonayo kwa kuyafanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ukimuona mja wa Mwenyezi Mungu mmoja katika wawili hawa, kuna mmoja katunukiwa Qur'ani al-Karim, basi anaifanyia kazi Qur'ani kwa kuihifadhi, kwa kujua maana yake na kwa kuitekelezea maamuru yake, na akawa anawafungulia wengine kile ambacho hawakijui kwenye Qur'ani kwa kuwapa tafsiri yake, kwa kuwasomesha namna inavyotakiwa kutamkwa aya ya Qur'ani. Ukimuona mtu huyo na mwingine amepewa mali, lakini mali haikumzubaisha kwa Mola wake, ndipo alipozidi kujisogeza mbele ya Mola wake kwa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ukimuona mtu kama huyo, umuombe Mwenyezi Mungu na wewe akujalie kama yule, na huku unajitahidi akupe Qur'ani kwenye kifua chako uifanyie kazi kama anavyofanya yeye, na Mwenyezi Mungu akupe mali vile vile, kisha aufunge moyo wako kutawaliwa na mali ile, uitumie mali ile katika njia anazoziridhia Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo mambo ya kuhusudiwa. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imamu Bukhari katika wale ambao wamewafikiana hadithi hii Bukhari na Muslim. Bukhari ameisimulia hadithi hii fi tauhidi, alipokuwa anazungumzia tauhidi, mlango wa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Wa fi fadli wa fi fadaili al-Qur'ani, na akaileta tena Imam Bukhari hadithi hii katika kutaja fadhila za Qur'ani al-Karim, katika mlango aliouweka babu ightibatu sahibu al-Qur'ani, mlango wa kumuonea maya, yani ya kumhusudu mtu aliyopewa Qur'ani na akaifanyia kazi yake. Muslim kaiweka katika mlango huu, nani? Bukhari wa Muslim, na vile vile Muslim ameisimulia hadithi hii fil musafirina min kitabi salati, akaizungumza hadithi hii katika mlango ya wale wenye kusafiri fi kitabi salati, akaitaja katika mlango wa swala, wenye kusafiri yaani kwa Qur'ani, wanaoanza mwanzo kisha mpaka mwisho kisha kaanza tena, ikawa daima wao ni kazi yao hiyo kusafiri kwenye Qur'ani. Muslim kaweka namna kama hiyo kwenye babu fadli, mlango wa fadhila, man yakumu bil Qur'ani, ya mtu anayesimama juu ya Qur'ani, wa yuallimuhu, na akawa anaisomesha Qur'ani kwa watu. Muslim kaiweka hadithi hii katika mlango huo. Tayib, afada alhadith, faida tunayoipata katika hadithi hii ya pili ni kwamba ziyadatu amma sabaqa, kwa kuongeza kidogo na hadithi ya mwanzo ambayo tulitangulia kuisoma, ni kama hii hapa, kama ni ziada tu ya hadithi ya mwanzo ambayo sabaqa qablahu, imetangulia kabla hadithi hii ya pili, basi ya mwanzo ilikuwa vile vile, yani inazidi kutaja fadlu tilawati alqur'ani, fadhila za kisomo cha Qur'ani ni kitu cha bure kwa hakika, hatumii mtu pesa, ni utajiri uliokuwa wa kuokota tu. Wewe unasoma Qur'ani tu, kila harfu moja thawabu 10, na hicho ni kiwango cha chini sana. Na Mtume aliposema harfu moja kwa thawabu 10, alisema la aqulu alif lam mim harf, sikusudii kusema alif lam mim ni harfu moja, bali nakusudia al-alifu harf wal lamu harf wal mimu harf. Alif peke yake ni harfu, na lam peke yake ni harfu, na mimu peke yake ni harfu. Imekuwa harfu tatu hizi kwa sababu 30, thawabu 30 za bure za kuokota, na hicho ni kiwango cha chini. Na Mwenyezi Mungu anaweza kumpa zaidi mtu kuliko hizo thawabu 30 kwa namna alivyoikabili Qur'ani na kuisoma vizuri zaidi kuliko mwingine. Kwa hivyo Hadithi hii inaonyesha fadlu tilawati lqurani lkarimi, fadhila za kisomo cha Qur'an tukufu. Elewa Muislamu kwamba kuisoma Qur'an ni katika ibada kubwa mno, kwa sababu unaripiti, unarejea maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo Mwenyezi Mungu amesema fa innama unzila bi'ilmi llahi, maneno haya yameteremshwa kwa ilmu ya kiungu. Ni maneno ambayo la shabihu, hayana mshabaha, lakini binadamu kapewa kutamka kwa harfu za Kiarabu kwa sababu ndiyo lugha ambayo imechukia Qur'ani. Lakini kalamullahi alqadim, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya tangu na tangu, la shabihu, hayana mshabaha. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, na mpaka jambo lake lolote lilomhusu yeye laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, naye ndiye mwenye kuona na mwenye kusikia. Kwa hivyo hadithi hii inazidi kuhimiza fadhila za usomaji wa Qur'ani. Atie azma Muislamu kwenye moyo wake, Mwenyezi Mungu asimuondoe duniani mpaka akijue namna gani ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kila siku ajiulize kiwango chake alichofikia cha kusoma Qur'ani al-Karim, na asikubali kuteremka chini akaanza kupoteza maneno ya Mwenyezi Mungu. Siku ataporejea tena sura zile zile ambazo akizijua akaanza kuzidodosa na kuzikosea. Asikubali Muislamu jambo hilo. Hakuna hasara ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ameiona, Mola wake amemuonyesha, kuliko hasara ambayo mja wa Mwenyezi Mungu alipewa riziki ya Qur'ani kuja kuisoma kisha baadaye akaisahau. Mtume ameonyeshwa hakuna hasara kubwa kuliko hiyo. Rajulun, ni mtu ambaye atahu Allahu Qur'anan, Mwenyezi Mungu kishampa Qur'ani, kishampa utajiri mkubwa, thumma nasiyahu, kisha akaja kaisahau kwa uzembe wa kutokuipitia Qur'ani kila wakati, kutokuishughulikia, alikuja akaanza kusahau kila kilichomo katika moyo wake, bali mpaka anapotizama sasa akawatazama kwa makosa anasoma. Ama hakuna hasara kuliko hiyo. Muislamu aliyekuwa Muislamu wa kweli, kati yake na Qur'ani awe anatia azma kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu asimuondoe duniani ila juzuu 30 amezijua kuzisoma zitakiwavyo na maana yake anazijua, na vile vile kama kuna uwezo kuziweka juzuu 30 kwenye moyo wake, basi aziweke juzuu hizo. Ni jambo linalowezekana, na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa ajili ya binadamu ili impatie kila lenye manufaa. Anatakiwa Muislamu kwa hadithi kama hii aonekane amekipa kipaumbele kitabu cha Mungu kuliko chochote kile. Mara Mwenyezi Mungu aseme kwenye kitabu chake, innal ladhina yatluna kitaba Allahi, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, haqqa tilawatihi, yani kwa haki ya kisomo chake, lakini wa aqamu salah, na akasimamisha swala na akawa anaitumia Qur'ani ndani ya swala, basi watu kama hawa yarjuna tijaratan, wanataraji malipo kama mfanyabiashara, lan tabur, biashara isiyoharibika, biashara isiyooza. Kwa mfano mtu anauza kitu kama dhahabu vile, kila karne zikienda mbele dhahabu inazidi kupata hadhi zaidi, na Qur'ani imekuwa haichakai, kila ikisomwa inazidi kuwa ina nuru zaidi. Kwa hivyo katika hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu anaashiria na kuhimiza fadlu tilawati alquran, fadhila za kisomo cha Qur'ani alkarim, Qur'an tukufu, walqiyamu bihi, na kuisimamia Qur'ani kwa haki ya kusimamiwa hasa, walhathu ala dhalika, na himizo juu ya jambo hilo. Hii ndiyo maana ya hadithi ya pili. Kwa hakika ukisikia kwamba mtu ahusudiwe kwa mazuri, basi anahusudiwa kwa sababu ana kitu kikubwa. Kila mmoja awe anatamani na mimi pale, kwa hakika naweza kupafika pale. Kwani nani yeye? Aliwezaje binadamu kama mimi kitu kama kile siweze mimi? Na mie moyo nao, Naweza nikayahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu kama vile au kuliko vile. Lakini akitaka hayo mtu, Mwenyezi Mungu hajakusanya katika kifua kimoja kumpa mtu, kwenye kifua kimoja akampa nyoyo mbili. Anapotaka mtu jambo hili, kwa hakika inabidi lazima dunia aipe mgongo, ashughulikie mambo ya Mwenyezi Mungu zaidi. Akifanya hapo ataweza. Lakini huku anataka duniani na huku anataka kwenye kitabu cha Qur'ani, haya mambo hayaji. Mwangaza mbili, moja humponyoka kabisa. Akitaka lazima aipe nyongo dunia ambayo Mwenyezi Mungu ameidharau. Na hapa Mtume wa Mungu anamuonyesha jambo lilokuwa aula kulishughulikia yeye. Basi hapa sasa Mwenyezi Mungu anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, hakujalia Mwenyezi Mungu kwa mtu mmoja kumpa nyoyo mbili katika kifua chake. Kwa kuwa moyo ni mmoja tu, haitawezekana kuwapenda mabwana wawili katika wakati mmoja. Huku Mwenyezi Mungu anampenda na huku kaburi alipenda vile vile, haiwezekani. Na huku dunia inaipenda na Qur'an inaitaka vile vile. Qur'an haikubali kwenda kwenye kifua kilichojaa mambo mengine chungu, chungu nzima, haikubali. Nataka kifua, moyo wa Muislamu uliokuwa mweupe, uko safi kabisa na kuwa tayari kupokea Qur'ani. Ama hapo Mwenyezi Mungu ataimimina Qur'ani hapo. Kifua ukikunjue kwa ajili ya Qur'ani al-Karim, na utakunjua kwa kufanya vipi? Kuishughulikia Qur'ani. Na Qur'ani imeitwa Qur'ani kwa maana ya kisomo cha kukaririwa, kisomo cha kukaririwa kwa maana kila mara, kila wakati. Haikubali Qur'ani kutupiwa jicho siku moja halafu baada ya mwezi hukutupia tena, haikubali kabisa. Yataka kila wakati, asubuhi, mchana, jioni, usiku, kila wakati. Ukifanya hivyo tayari utaingia katika mtu wa kuhusudiwa. Mara moja tu utajiona ushabadilika, na viumbe wenzio, Waislamu wenzio wanaanza kukuonea maya na wanakuona kwamba hujuzi juzi alikuwa kama sisi huyu, lakini sasa kabadilika, kwa sababu alishughulika Qur'an Karim. Hiyo ni hadithi nambari 2 katika hadithi tatu za mlango nambari 64. Tunasogea sasa katika hadithi ya nambari 3 ambayo mlango huu umekusanyiwa hadithi hizo tatu. Kwa hivyo sasa tunakwenda hadithi ya 3. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Sasa tunapokea mafunzo ya Mtume kupitia kwa sahaba wake Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Anasema Abu Huraira, anna fuqara almuhajirina, ya kwamba wale mafakiri waliohama kutoka Maka kuja Madina. Watu hawa kwa hakika walikuja pale Madina wakiwa hahe hohe, hawana kitu. Kule Maka waliacha majumba yao, wakaacha na mashamba yao yaliyokuwa yamejaa mitende na mizabibu na ngano, lakini kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu waliona potelea mbali, wamfuate Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walipofika Madina walikuwa ni watu wageni kabisa na hawana sababu yote ya uchumi, lakini wakajiamulia kwamba sisi sasa tutakuwa ni watumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa faida ya walimwengu. Wakajitolea muhanga, ikawa hawashughuliki na dunia isipokuwa kwa mambo ya lazima tu, lakini kutwa kucha wakawa na Mtume. Wanakaa pahala mafakiri hawa paitwapo Sufa, wanamsubiri Mtume akitoka nje waanze kuchukua elimu kwake. Ilikuwa ndo jambo ambalo liko ndani ya nyoyo zao hizo, ni kumsubiri Mtume atoke ndani tu. Kwa hivyo hali zao kwa hakika zilikuwa duni sana. Basi Abu Huraira anasema anna fuqara almuhajirina, ya kwamba mafakiri ya watu waliohajir kutoka Makka kuja Madina, siku moja atau Rasulallahi, waliona maya, wakatamani kuwatamania wale wenye mali, na matamanifu yao wakamwendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqalu, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri, ya Rasulullah, masikitiko yetu ni kwamba dhahaba ahlu duthuri, wameyafanya mengi watu wenye mali nyingi, na wamekwenda bidarajati, wametupita kwa daraja nyingi, hatuwapati, hatuwapati, hatuwapati. Wenzetu wana kitu, Wamepewa na Mola wao chochote wakitakacho katika kununulia akhira wakinunua. Masikitiko yetu, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, wametupita watu wenye mali nyingi kwa daraja kubwa za tukufu za juu. Wanaimi almuqim, na neema zenye kudumu milele za akhira, hawa watu washazipata, washanunua, na sisi uwezo hatuna. Masikitiko yetu ya Rasulullah ni kama hayo. Sijui tutamwambia nini. Tunataka na sisi yafanye wanayofanya wale, lakini uwezo hatuna. Wenzetu wana mali, wanafanya mambo makubwa sana kwenye mali. Faqala, Mtume akawauliza, wama dhaka, na ni jambo gani hilo ambalo watu wenye mali wamekupiteni, wanafanya nini kwani? Faqalu, wale mafakiri wa kimuhajirina wakasema kwa mjibu Mtume, kwa hakika wenye mali tunakusudia vipi kwamba wametupita? Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sisi. Wayasumuna, na wanafunga kama nasumu, kama ambavyo tunafunga sisi. Lakini wenzetu kuna jambo wametuzidi kwa hoja ya kusali. Sisi tunasali na wakati mwingine tunapanda katika miswali na muda mrefu, si kwa manane, lakini jambo hilo na wenzetu wanafanya vile vile. Kuna jambo wametuzidi wenzetu, yatasaddakuna, wao wanatoa sadaka kwa mali zao, wala natasaddaku, lakini sisi hatuna cha kutoa sadaka. Twatamani hivyo tuwe na mali kama wao, tunatoa kuwasaidia wanyonge hapa, tunajenga misikiti hapa, tunawalisha mayatima hapa, tunafanya hivi. Tunaona choyo kama wenzetu watoa sadaka, sasa tutoe sadaka. Isitoshe wenzetu wenye mali wayatikuna, wanaacha huru watumwa. Na hilo jambo tumelikuta kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu hamtii mtu adabu katika kosa alilofanya, ila utakuta fatahariru raqaba, wacha shingo ya mtumwa huru. Na katika mlima wa tabu kuupanda tumekuta kwenye Qur'ani falaqtahamal aqaba, basi na apande mwanadamu mlima uliokuwa tabu kuupanda. Wama adraka mal aqaba, na kitu gani kitakujulisha nini mlima wa tabu? Tunakuta la mwanzo kabisa fakku raqaba, iwache huru shingo ya mtumwa umgomboe. Sasa wenzetu wanaacha huru watumwa kabisa zao, wanafika pahala wanamkuta mtumwa Muislamu anaadhibiwa, hayuko huru, basi wanamuuliza bei yake, anapewa bei ngumu sana, lakini wao wako tayari kumkomboa, na wakishamnunua tu wanamwachia huru kabisa, anakuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu tu basi, ni mtumwa lakini wa Mwenyezi Mungu, si mtumwa tena wa binadamu. Na sisi hili latuumiza. Tungekuwa na mali tungefanya kama haya. Wayatikuna wala naatiku, wao wanaacha huru lakini sisi hatuachi huru. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaja na maneno ya kuwaliwaza mafakiri hawa, bali anawaliwaza dunia nzima watu waliokuwa hawana uwezo. Akawapa mambo sasa, akawaambia afala uallimukum shay'an, mwansikitikia hilo, na nyinyi mnacho kitu, nyinyi hamjijui tu hivyo, nyinyi hamtaki nikujulisheni mimi jambo, tudrikuna bihi, mtamfikia kwa jambo hilo nikikupeni, man sabakakum, yule aliyokupiteni aliyokutangulieni, mtamkuta tu lazima. Watasbikuna, na mtaweza kumtangulia mkampitilia mbali, bihi, kwa jambo hilo, man ba'dakum, yule aliyo baada yenu nyinyi, mtazidi kumpita, mtamwacha guzo. Wala yakunu ahadun, na wala hatatokezea yoyote akawa na yeye afdala minkum, ni mbora kuliko nyinyi, kama mtayafanya hayo nitakwambieni. Illa, isipokuwa sikatai, atafika katika daraja yenu man sanaa mithla ma sana'tum, kama ataamua na yeye kuyafanya mfano wa mnayoyafanya nyinyi, basi na yeye atapata kama mtopata nyinyi, itakuwa yuko sawa sawa na nyinyi katika daraja mtofika, na yeye anaingia vile vile, ikiwa atafanya mithla ma sana'tum, mfano wa mlioyafanya nyinyi. Hamtopenda nikujulisheni hilo? Qalu, kwa pupa ya masahaba ya kutaka kujua jambo la kheri ili liwapatie thawabu za akhira, walijibu haraka sana wale mafakiri wa kimuhajirina, wakamjibu Mtume, bala, Ya Rasulullah, kwa nini tusipende kujuulishwa hilo, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akamwambia, tusabbihuna, basi mtakuwa mkisema subhanallah, watukabbiruna, na mtakuwa mkitamka Allahu akbar, watahmaduna, na mtakuwa mkitamka alhamdulillah, dubura kulli salatin, nyuma ya kila sala ya fardhi mtatamka kila neno 33 mara, kwa mara 33. Subhanallah 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Kisha baadaye unafunga kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hakika Mtume akawaambia masahaba hawa wanyonge waliokuwa hawana mali, waliokwenda kwake kumsikia hatuyafanyi, basi Mtume badala ya mali akawaambia semeni hivi nyuma ya kila swala. Ni utajiri mkubwa mno. Kwa hakika mtamkuta aliyekutangulieni na mtampita aliyeko baada yenu nyinyi, na wala hatokezei aliye bora zaidi kuliko nyinyi, isipokuwa kama atafanya mliofanya nyinyi. Fanyeni mambo hayo dubura kulli salatin, nyuma ya kila swala, mara 33 kila moja. Jamaa wakaondoka pale wamefurahi mno kwamba sasa na sisi tupata jambo kwa Mtume, sasa tushindane nao matajiri. Sasa wao wanatoa sadaka, sisi hatuna kitu. Wao wanaacha huru watumwa, sisi hatuna kitu. Lakini ngoja tutawapita katika tasbihi hizi. Wao pengine wameghafilika, wana mali zao kule, pengine ndimi zao hazinyanyuki kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tuwapitie upande huu. Walikaa siku mbili tatu, hii habari ikavuja, ikapenya. Matajiri nao wakaipata kwamba Mtume kasema atakayemsabihi Mwenyezi Mungu mara 33 baada ya swala ya fardhi, pamoja na kumhamid na pamoja na kumkabiri Mwenyezi Mungu, basi imekuwa yeye ametaja mfano wa maneno 99 ya majina ya Mwenyezi Mungu, kisha akamalizia katika la 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakuna kheri ambayo itafika mfano wake hiyo. Na watu wanaokwenda mwendo huu basi hawana jambo lilowazuilia kuingia peponi isipokuwa kwamba hawajafa tu. Matajiri wakaipata habari hii ilivuja, make watu wakawa wanaambizana, maskini za Mungu wale, habari iliyoko mpya ni hivi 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 hivi. Tumekwenda kwa Mtume tukamsikitikia haja yetu ya mali kwamba hatuna, lakini Mtume katupa kitu bora zaidi kuliko mali. Watu wakawa wanasema sema, matajiri wakaipata habari ile na wao wakaanza kutumia matajiri pamoja na pesa nazo, ikawa watoa sadaka, wanaacha huru watumwa, na kila baada ya sala ya fardhi wanakaa kitako pahala kimya, wanazileta hizi tasbihi hizi 33. Da, kwa hakika farajaa fuqarau almuhajirina, hazikuchukua siku nyingi wakarejea tena mafakiri wa kimuhajirina, wakamrejelea Mtume Mwenyezi Mungu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, tumekuja tena. Mmekuja tena, kimetokea nini baada ya kitu nilokupeni? Wakasema naam, tumekuja tena. Akamwambia haya, niambieni. Wakasema faqalu samia ikhwanuna, wamesikia ndugu zetu Waislamu wenye mali, yani ahlul amwal, watu wenye mali. Sasa hii habari imetoka za nje, imevuja na wamesikia ndugu zetu, bima faalna, kwa kitu ambacho sisi sasa tunakifanya. Basi fafaalu mithlahu, waliposikia hawakulidharau na wao wameanza kufanya mfano wake. Sasa tunasikitika tena ya Rasulullah, tuko pale pale kwamba tumepitwa tu, kwamba wao wanafanya yote haya na sisi mali hatuna kama wao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapa Mtume akawaambia dhalika fadlullahi yutihi man yashau, ama hiyo tena sasa ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, anampa mtakaye, na viumbe wote hawatakuwa sawa duniani. Kama unavyoona vidole vyako vya mkono Vimetofautiana, na mkono wako usingeweza kukamata kitu ukafanyia kazi ila kwa tofauti ya vidole hivyo. Kuna gumba kifupi mno, kuna kidogo pembeni kimekaa pahala pake, kuna kimoja kirefu sana, kuna chingine hivi, chingine hivi. Ndivyo ukaweza sasa kutumia vidole vile ukaanza kufanya kazi zako. Basi na viumbe hawatakuwa sawa vile vile. Wa mbili ni wa mbili, mmoja havai. Aliyepewa na Mola wake ndo kashapewa, hakuna anayeweza kumnyang'anya. Kulillahumma, sema wewe binadamu, ewe Mwenyezi Mungu, la mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita, hakuna wa kuweza kumpa uliomzuilia na kumnyang'anya uliompa wewe. Na vile vile kwenye Qur'ani, kulillahumma, sema ewe Mwenyezi Mungu, malikal mulki, uliyemiliki falme zote, yani mfalme wa wafalme, tu'til mulka man tasha'u, unampa ufalme umtakaye, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, na unaunyang'anya ufalme kumnyang'anya umtakaye, watu'izzu man tasha'u, na unamtukuza kwa kumpa hadhi na kumpa nguvu umtakaye, watudhillu man tasha'u, na unamdhalisha mtakaye. Kwa hakika biyadika alkhair, kwenye mkono wako Mwenyezi Mungu ndio kwenye khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza wa kila kitu. Tuliju laila fi nahari, unauingiza Mwenyezi Mungu katika uwezo wako usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na wakati mwingine unauingiza mchana ndani ya usiku, mara ukaonekana usiku mkubwa, mara ukaonekana mchana mkubwa. Watukhriju alhayya min almayiti, huingiliwi Mwenyezi Mungu uwezo wako, unakitoa kilichokuwa hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju almayita min alhayy, na unakitoa kilichokufa kutokana na kilichokuwa hai. Kwa hakika mambo haya Mwenyezi Mungu ni ufalme wa peke yako. Watarzuku man tashau, na umemruzuku mtakaye, bighairi hisabin, bila kumhesabia kwamba mwaka jana ulimpa nini, au bighairi hisabin, bila kumhesabia kwamba ni mu'min au ni kafir au ni munafiki, bado Mwenyezi Mungu anamiminia rehema zako tu. Hayo ni maneno ya kumtakasa Mwenyezi Mungu sana, hayo yana siri kubwa. Basi Mtume akamwambia, sasa hiyo ndugu zangu ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Sasa ama Mwenyezi Mungu kama ataamua kumpa mja wake mali na halafu akampa na Qur'ani, akampa na mambo ya ibada, akampa na tasbihi vile vile, wako binadamu namna kama hiyo wamejaza kote kote. Sasa hapo hatuwezi kupangilia tena hapo. Sasa Mwenyezi Mungu keshaamua mja wake kumpa hivyo, basi hapa sasa tena itabidi ushukuru Mwenyezi Mungu. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, sasa humpa mtakaye. Alhadithu muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu, na tamko hili riwayatu Muslim, ni katika masimulizi ya Imam Muslim. Na vile vile tamko tuliotumia kwenye hadithi ad-duthur, tamko hili al-amwalu al-kathira, maana yake ni mali nyingi. Wallahu a'lam, lakini Imam Nawawi anasema Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua zaidi kama iko maana nyingine ad-duthur, lakini anajua ad-duthur al-amwalu al-kathira ni mali nyingi. Waliposema dhahaba ahlu ad-duthur, yani wametutangulia watu wenye mali nyingi kwa mambo wanayoyafanya sisi hatuwezi kuyafanya. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ya tatu katika mlango wa 64 amesimulia Imam Bukhari fi da'awati, na kaiweka katika da'awati, yani mambo ya da'wa, mambo ya kuwaita waja kwa Mwenyezi Mungu, akaiwekea mlango maalum Bukhari, babu ad-du'ai ba'da salati, yani mambo ya dua baada ya swala. Wa Muslim, na Muslim naye vile vile kaiweka fi kitabi salati, katika mlango wa swala, katika babu istihbabu dhikri, sunna ya kumtaja Mwenyezi Mungu baada salati, baada ya kumaliza mtu swala, wa bayanu sifatihi, na kubainisha sifa zake. Muslim na Bukhari wote wameiweka hadithi hii katika mlango ya nini afanye mtu baada ya kuswali. Na pale tuliposema dhahaba ahlu duthur, nini maana neno dhahaba kwa pale? Kwa hakika haza, Wamejikusanyia kheri nyingi. Wakhtassa, na kwa hakika wamehusika peke yao, mwingine haingii pale. Na neno ad-duthur kama tulivyosema ni jamu dathrin, ni wingi wa neno dathrin, ikiwa moja, yakiwa mengi duthur. Wa huwa almalu alkathira, na duthur kama alivyosema Unawi ni mali iliyokuwa nyingi. Na aliposema wametupita bidarajati alula, kwa daraja zilizokuwa tukufu, yani alula bimaana rafia, daraja zilizoinuka juu sana. Wa hiya, daraja zenyewe alqurbu min Allah ta'ala, ni kule kutafuta ukuruba mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio maana daraja kubwa, yaani wamemkurubia Mwenyezi Mungu zaidi, sio kurba ya makani, bali kurba katika taa, kurba katika takwa. Na aliposema wanaimi almuqim, na neema zenye kudumu milele, yani naimi aljanna, ni katika neema za peponi hizo, alladhi, neema ambazo la yanqadhi, hazikatiki abadan, milele. Mtume alipowauliza wama dhaka, jambo gani hilo ambalo wamekupiteni hawa? Ai, yani mtume atakujua ma huwa sababu hiyazatihim, nini sababu ya kukusanya kwao alfadhla, fadhila nyingi. Wakajibu wale kwamba yaatikuna, wanaacha huru watumwa. Neno yaatikuna bimaana yuharriruna riqaba, wanaacha huru shingo za watumwa. Basi kwa hakika mtume akawapa ya kuwapa, akawaambia mtawadiriki wale ambao wamekutangulieni. Mtume posema man sabakakum ay ila almanazili, alokutangulieni katika daraja mtamkuta huko huko aliko. Almanazili alula, daraja tukufu, yani man ba'dakum, na mtampita aliyoko baada yenu, ay dunakum, yule aliyo chini yenu hafanyi haya, lazima mtamwacha guzo, hatakupateni kabisa kabisa. Fi ratbati, katika cheo. Kwa hakika ya kuyafanya tusabbihuna, maana ya tusabbihuna taquluna subhanallah, mtasema subhanallah. Tukabbiruna bimaana taquluna Allahu akbar, mtasema Allahu akbar. Na maana tuhamiduna au tahmaduna, maana yake taquluna alhamdulillah, mtakuwa mkisema alhamdulillah. Hii ndiyo hidaya aliyowapa Waislamu wanyonge wanyonge, ni kitu ambacho wanaweza kafanya watu wote hicho. Kwa hakika nini tunafaidika na hadithi kama hii? Kwa hakika tunafaidika na hadithi kama hii kwa mambo kama haya yafuatayo. Kwanza kabisa, hirsu sahaba, tunajulishwa pupa ya masahaba radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi nao, ala fi'li alkhairati, juu ya kufanya mema. Walikuwa ni watu ambao hawakadiriki. Basi usisikie wewe kama kuna jambo la dini tutaweza kulijua sisi wa mwisho ambalo masahaba hawalijui. Hicho kitu kataa kabisa. Kwa hadithi kama hii, lazima walikuwa na pupa, wamemzidi watu wote, wanakwenda kwa mtume kushtaki kwamba watu wenye mali wametupita, wenzetu wanafanya hivi. Ina maana ya kwamba wakigundua pahala pana njia ya kupata thawabu, inakuwa wako mbele zaidi wao, lazima walikuwa wakubali kupitwa wakishindana. Kwa hivyo haiwezekani kabisa umma huu uliokuja mwisho kulijua jambo la kupata thawabu ambalo masahaba hawanalo. Na ndiyo maana Imam Maliki akakata waziwazi akasema haitawezekana watu wa mwisho wa umma huu kwamba wamejua jambo lenye faida na wao kwa mkabala wa akhira, na jambo ambalo hawanalo watu wa mwanzo, haliwatengenei watu wa mwisho wa umma huu jambo ambalo halikuwatengeneza wa mwanzo. Lazima kwanza jambo hilo limewatengeneza watu wa mwanzo kwanza, wewe unakopia mwendo wao tu. Kwa hivyo hadithi inatuonyesha kwamba pupa ya masahaba katika jambo la kutafuta kheri, wa munafasatihim, na kushindana kwao, fi dhalika, katika jambo hilo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ma kana alaihi salafu salihu, yale waliokuwa nayo watu wa wema wa mwanzo kabisa kama masahaba hao, min infaqi almali, katika jambo la kutoa mali, wa qiyamuhum, na vile vile kisimamo chao, bi wajibi shukurihi, kwa wajibu kuishukuru mali hiyo na Mwenyezi Mungu pia, Kwa hakika hapa ndio pahala pa kupangalia watu vipi walipokuwa wakiitumia mali yao. Ni kwamba mpaka watu wanawaonea maya kwamba wanaacha huru watumwa, wanatoa sadaka. Hawakuwa kabisa kabisa watu wakirubuniwa duniani wawasapoti watu wa dunia kwamba kipuza kidunia, kuwanunua wachezaji ngoma, kuwanunua waimbaji, kuwanunua wachezaji mipira. Kwa hakika walikuwa wakijua namna gani watumie mali zao. La tatu katika hadithi hii, wujuhi lkhairi, njia za kupatia khairi kwa hakika kathiratun, ni nyingi. Asiyakasema mtu kama mimi sina mali, Mtume kawaambia njia ziko chungu nzima, hata ulimi wako kuutumia kwa subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, itakuwa unafanya mali nyingi. Basi je, utashindwa na hilo vile vile? Ndiyo mali huna, lakini je ulimi wako? Kwa hivyo njia za kheri ni nyingi sana. Wa turukin tahsil ajri, na njia za kupatia ujira kwa hakika mutaaddada, ziko kwa idadi nyingi mno, hazihesabiki. Wa mutanawia, na zimekuwa tofauti namna kwa namna. Mtu alikuwa hana mali atafanya jengine, hana ilmu atawasaidia wenye ilmu, alimradi ya kuyafanya yako mengi kabisa kabisa. Vile vile katika faida za hadithi hii, adhimu fadlullahi, utukufu wa fadhila za Mwenyezi Mungu azza wa jalla, haithu a'ta wa athaba, hali ambayo ametoa na analipa Mwenyezi Mungu. Ametoa duniani kampa mtu mali na anamlipa thawabu zake ikiwa ataitumia mali ile vizuri. Wa wafaqa lilamali, na vile vile kumwafiki mtu kumpa mali na amali njema pamoja na vile vile wa ajzala al-ajri, akaweka ujira mkubwa mno kwa mtu ambaye mali kampa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini kama ataitumia vizuri kamwekea ujira mkubwa mno. Kisha tunajulishwa fadhilatul adhkari, fadhila za kuleta dhikri, yani dhikri za kisheria kwa heshima na adabu, pole pole mtu bila ya kujiumiza, bila ya kujikwangura vifua, akakaa kitako baada ya swala kimya, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu. Dhikri hizo alwarida zimekuja kupitia kwa Mtume khalfa salawati, nyuma ya swala. Hakuna kitu bora kuliko kitu hicho. Kama mtu anataka kumtaja Mwenyezi Mungu, basi na amtaje baada ya kumaliza kuswali pale, asiwe na haraka ya kutawanyika, ajiweke pembeni pale kimya, amtaje Mwenyezi Mungu, wala simkere mtu ambaye anafanya ibada, atajipatia thawabu za kuzikokoa nyingi mno. Khalfa salawati, nyuma ya swala. Walhathu ala iltizamiha, hadithi hii imehimiza kujilazimisha mtu kwamba asiwache kabisa kitu hicho, wala sijione kwamba kamaliza kuswali kama hajafanya dhikri hizo, hata kama atazifanya kwa anakwenda njiani inshallah itafaa vile vile, lakini akikaa kitako pahala aliposalia itakuwa bora zaidi, kwani malaika, hadithi nyingine inasema hawatoacha kumwombea rehma na maghfira kwa muda wote atapokuwa analeta dhikri hizi, madhali hajatokwa na udhu, basi malaika wataendelea kumtakia rehma kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile hathul aghniyai, hadithi imewahimiza matajiri ala alibada, yani na matajiri wasitosheke na mali zao tu, waingie kwenye ibada nao vile vile, wataa, na kumtii Mwenyezi Mungu, min infaqi, kuanzia kutoa mali zao, wa ghairihi, na mengineyo, wa adami i'timadihim, na waache kabisa matajiri kutegemea ala infaqi fahasbu, yani kutoa mali zao peke yake hakutoshi. Hata wakitoa vipi, kama wao wenyewe hawajaingia kwenye medani za sala, medani za amal, basi bado kununua wasomaji pale nsomeni Qur'ani kwa ajili ya mzee wangu haitoshi kabisa. Yeye mwenyewe tajiri ajifundishe kusoma Qur'ani, kisha baadaye kakitaka aisome Qur'ani na sio kutumia pesa tu peke yake. Hiyo hadithi imehimiza hayo vile vile. Pia hathul fuqarai, hadithi imehimiza mafakiri ala iktisabi almali, wajitahidi mafakiri wajaribu kuchuma mali japo kuwa uwezo wao ni mdogo, kwa sababu lihasilu fadilata al-infaqi, na wao kuna kutoa kwao kudogo kudogo, wajiongezee pato la thawabu vile vile kwa kutoa toa, na hayo hawatoyafanya ila wajihimize kufanya kazi zenye kupata faida kidunia, wapate kitu ambacho watakuwa wakitoa toa na wao vile vile kidogo kidogo kwa mujibu wa uwezo wao, ili kujiongezea pato kubwa sana. Manake hizo amal Hazitakuwa na pato kubwa isipokuwa ziingie ndani yake na jambo la kutoa mtu mali yake. Mwenyezi Mungu amekata kabisa, lan tanalu albirra, hamtoweza kupata wema kwa hakika, kwa sababu ya kuswali tu, kwa sababu ya kufunga tu. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Katika aya nyingine, sio wema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, na vile vile lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mkubali, nyoyo zikubali mtu kuisalimisha mali yake, kumpa mtu jambo kitu ambacho hakumfanyia kazi yoyote, lakini kwa kutaraji kwa Mwenyezi Mungu kuna faida. Kwa hivyo mtu akawa anaitoa mali yake kwa njia kama hizo. Hatta tunfiku, mpaka muweze kutoa mimma tuhibuna, tena mnayoyapenda. Na binadamu anapenda mali sana kwa hakika. Halafu faida ya mwisho hadithi hii, al-ata'u, jambo la kipawa cha kutoa, min Allah ta'ala, ni jambo linapatikana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, sio kama binadamu anapata mwenyewe. Ukimuona mtu ana mali usidhani kama kapata mwenyewe, kapewa. Kwa hivyo kupewa inakuwa ni imtihanu, ni mtihani, kajaribiwa mtu kwamba atafanya nini akipewa. Walman'a minhu, na kama kuna kuzuiliwa vile vile, subhanahu, akizuia Mwenyezi Mungu, ibtilaun, ni majaribio, wa ikhtibaru, mtihani vile vile. Kwa hivyo falmu'minu, mu'min wa kweli utamuona anafanikiwa kote kote. Yasbiru, anasubiri, ala alman'i, juu ya kuzuiliwa, hana kitu lakini hapo hapo anasubiri, havunji imani yake. Ndipo anapozidi kusema kwamba sasa Mwenyezi Mungu anajaribu sana sasa hivi, hali yangu kama hii mimi, basi hapa anapozuiliwa anakwenda kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo mu'min yasbiru ala hali alman'i, na vile vile wayashkuru, na mu'min vile vile hushukuru inda al-atai, wakati wa kupewa akatumia alichopewa pahala pake, kwa maana hakiendeshi kinyume kitu kile, anakipeleka pahala pake. Na hapa Mwenyezi Mungu ndipo aliposema la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru kwa kukitumia kila nilichokupeni pahala pake, basi mimi nitakuwa nakuzidishieni. Lakini ukitumia pahala si pake, basi Mwenyezi Mungu hatimaye ananyang'anya. Innal maasi tuzilu ni'am, maasi yanaondosha neema mtu aliyopewa. Akajichunguza kitu gani hasa kilichomfanya haribikiwe, kwa hakika chanzo chake ni maasi. Alitumia neema aliyopewa na Mola wake ndivyo sivyo, aliharibu. Huo ulikuwa ni mlango wa 64. Inshallah katika darsa ya Riyadhus Salihina tukikutana tutaingia mlango wa 65, ambao mlango huo utakuwa na mada moja nzito. Mada yake itakuwa babu dhikri lmauti, mlango wa kuyakumbuka mauti. Sasa wa kasri al-amali, na kupunguza mtu matumaini hapa duniani. Asijiwekee matumaini tu, bali ajikumbushe jambo ambalo limemlazim itamfika siku moja. Kwa hivyo huu ndo mlango ambao una mada nzito tutakuwa nao katika darsa inayofuatia ya kitabu Riyadhus Salihin. Kesho inshallah hatutakuwa darasa hapa kwa sababu na mahujaji wanawake, nilidhani darasa yao itakuwa nyepesi ndogo ndogo, lakini mashallah safari hii kama mwaka jana nimepata mahujaji wanawake ambao wana hamu kweli kweli ya kujua ibada hasa. Na katika watu ambao wamehitimu vizuri zaidi ibada ya hija mwaka huu na wanawake ambao hija wamehitimu vizuri na wataifanya hija bila ya kuwa na mutawafu yoyote yule, hali ya kuwa watafanya ndivyo. Kwa hivyo ninapokuwa nao kuanzia saa 10:30 mpaka magharibi, kwa hakika ninakuwa na kazi ngumu mno, wana masuala yaliyokuwa magumu mno kiasi ambacho nikimaliza pale ninakuwa nimevurugikiwa sana, ninakuwa ninashindwa kuja kuikamata darasa nyingine. Lakini nitajitahidi siku ya Ijumaa, na hapa tutaendelea nayo darasa ya hija vile vile kwa wale upande wa wanaume. Tumebakisha katika mambo muhimu kidogo, tulianza kidogo katika ibada ya hija katika Ijumaa fulani ya nyuma, basi pale inshallah Ijumaa tutaondokea katika pala pale, ili na wanaume vile vile waipate vile vile sahihi katika ile mambo yaliyokuwa muhimu zaidi, wasiharibu wala wasipoteze nafasi katika ibada ya hija. Lakini kesho inshallah darasa tutakuwa nayo hapa magharibi inshallah. Nitakuwa nao mahujaji wa kike nyumbani kuanzia saa 10:30 mpaka magharibi. Kwa hivyo hapa sisi tutakutana Ijumaa insha Allah taala.
Na katika dua tutakazoomba inshallah, kuna mwenzetu mmoja hapa ana mwanawe ambaye ni mjamzito na ushafika wakati wa kujifungua, lakini madaktari wamemwambia kuna uwezekano mkubwa wa kwamba atafanyiwa operation, hawezi kumzaa mwenyewe. Kwa hivyo katuomba ya kwamba tumtake Mwenyezi Mungu msaada wa mwisho ili hiyo operation isifanyike, azae hivi hivi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kama itakuwa hapana budi kufanyika, basi iwe ni operation yenye mafanikio, isilete athari yoyote ile mbaya. Kwa hivyo katika dua zetu inshallah tutamwombea mwenzetu huyo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka biasma'ika alhusna kulliha wa biismika al'azam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita. Ya Allah ya Hannan ya Mannan ya Rahman ya Rahim ya Badi'a as-samawati wal ard ya Dhal Jalali wal Ikram. La ilaha illa Allah al-Halim al-Karim, la ilaha illa Allah al-Aliyyul Azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma anta qulta fi kitabika al-aziz ud'uni astajib lakum, nad'uka ya rabbi kama amartana fastajib minna kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma anta inqata'a ar-raja'u illa minka wa khabat al-amalu illa fika. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa la taqta' allahumma ar-raja'a wa la raja'a man yarjuka fi mashariqil ardi wa magharibiha, ya qariban ghayra ba'id, ya shahidan la yaghib, ya ghaliban ghayra maghlub. Ij'al min amriha farajan wa makhraja, ij'al min amriha farajan wa makhraja, ij'al min amriha farajan wa makhraja, warzuqha min haythu la tahtasib, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma yassir laha as-sabila, Allahumma yassir laha as-sabila, Allahumma as-sabila yassir laha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala karban illa nafasta, wala aiban illa satarta, wala daynan illa addaita, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.